Shirikisho la soka katika bara la Afrika kwa maana ya CAF limefanya uteuzi wa Watanzania wanne ambao wao watakwenda kutumikia katika nyadhifa mbalimbali katika shirikisho hilo. Hii inakuja kufuatia taarifa ambayo imetolewa na TFF inayosema kuwa Watanzania wanne wameteuliwa kuwa wajumbe kwenye kamati mbalimbali za shirikisho la mpira wa miguu Afrika, yani CAF. Rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia ameteuliwa kuwa mjumbe kwenye kamati mbili. Kamati hizo ni maandalizi ya fainali za mataifa ya Afrika yani AFCON pamoja na kamati ya fedha. Makamu wa kwanza wa rais wa TFF Athmani Nyamlani ameteuliwa kwenye kamati ya soka la ufukweni yani beach soccer, na ofisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez ni mjumbe katika kamati ya mashindano ya klabu. Mbali na hivyo, pia mjumbe katika kamati ya mpira wa miguu wa wanawake ya CAF kutoka Tanzania ni katibu mtendaji wa Baraza la Michezo la Taifa BMT Neema Msita. Sasa hawa ndio ambao wamepata nafasi ama wameteuliwa na shirikisho la soka katika bara la Afrika kwa ajili ya kutumikia nyadhifa mbalimbali ambazo zipo katika shirikisho hilo. Baadhi ya wafuatiliaji wa masuala ya soka, wadau hao, wanasema kwamba pengine inaweza kuwa ni ishara nzuri kwa upande wa taifa la Tanzania, lakini pia vilabu vya Tanzania ikiwemo klabu ya Simba ambayo wao mtendaji wao yuko moja kwa moja katika kamati hiyo, lakini uwepo wa Wallace Karia ambaye ni rais wa shirikisho la soka hapa Tanzania kunafanya sasa pengine labda wakilishi mzuri kwa taifa, lakini pia hata vilabu vyote kwa ujumla na soka hapa Tanzania. Kwa hivyo kila la heri kwao katika uteuzi huo, na tunawatakia utendaji mwema katika kila jukumu ambalo wao watakuwa wakikabiliana nalo.